Hi everyone, welcome to my channel. In case you are new here, make sure you subscribe. And if you are a returning subscriber, don't forget that I love you, I love you kama kawaida. Nawapenda sana sana sana. And kama uko hapo na unajua just subscribe, is the highest time you subscribe, because kama kawaida nawaambia video after video, video after video. Na ukiona kama sija drop any video, mnaniharakisha hapo kwa comments, sawa? Yeah. Mnatuma ma comments huko. Yeah, na nitakuwa nazipitia. You guys. Kuko na huzuni. Kuko na huzuni by the way. Guy, imagine OCS Bonoko, or what do we say? OCS Bonoko and the village officer. Najua mnajua ni nani huyo naongelelea, of course. OCS Bonoko and the village officer. Mnamjua tu hata nyinyi. I'm very sure mnajua huyu mtu. Ameamua kuhangaisha DCI Frederick. Na nimeshtuka sana sana sana. You guys, nimelala nikishtuka. Jana nimeshinda nikishtuka cause you guys, DCI Frederick ameulizwa nini? Mbona mtu hawezi acha mtu afanye kazi yake venye anataka? Eh? Mbona huwezi pea mtu freedom ya kufanya chenye anataka? You guys, I'm in pain. I don't know how to explain this pain because mimi hata ukiniona nikicheka cheka hapo ama nikismile, I'm in pain. I'm totally in pain. Na ukiona nikisema niko kwa pain, this is what happened. OCS Bonoko alituma wa magaidi kwa nyumba ya DCI Frederick. Hata siwezi kuambia ni aje alijua nyumba ya DCI Frederick na hakukosea hata mlango. Akaenda akafanya mambo zake huko mbaya. Imagine stolen all the documents za DCI Frederick akaziiba, na hata huwezi jua ni kina nani hawa cause kuna jina hapo tu wameipea tu hapo. Cause aliacha barua hapo juu na akasema eti kama hata stay away kutoka kwa Senior Dave, yani kama hata acha kufanya kazi na Senior Dave, ati he will face the consequence. I don't know. Kenya yenye tunakaa sahi sijui venye inakaa totally. Sijui. Kenya yenye tuko sahi, watu wanafanya kenye wanataka, waumize wenye wanataka na hawachukuliwi hatua. You guys, this is a full OCS. I don't know what is he doing in an office ya serikali. Anafanyia watu kazi. I don't know. I don't know. I totally don't understand. Kwa nini huyu mtu ako kwa ofisi ya serikali na ni yeye ana take action ya kuhangaisha mwananchi mwingine? Na ni yeye ana take action, eh? Ana take action ya ku make sure mtu hayuko na peace of mind. You guys, this is something that inafaa kuangaliwa in a different way. Eh? 'Cause hauwezi niambia mtu hawezi acha nyumba yake naende na saa hizo umesha funga. Hauwezi acha nyumba yako uende shughuli zako. Remember, DCI Frederick alikuwa na patrol usiku. He totally explained. Ali explained yeye alikuwa ametoka na akaenda job usiku. Kumaanisha ngoja niwaekee one of silaha zenye walikuwa hawa magaidi walikuwa wamembebea. This is one of them. Yes. This is one of them. Ebu niambie mambo zenye waliacha kama wamefanya kwa DCI Frederick. Imagine they got, imagine, try to understand, try to connect these things. Ebu jaribu kuunderstand, uconnect kama wangempata kwa hiyo nyumba.
We could be talking something else. We could be talking something else because mambo zenye waliacha kama wamefanya. Ulikuwa umeacha nyumba yako imepangwa vizuri, walienda wakang'oa TV wakavunja vunja. You guys, mahali imefika, hata yeye mwenyewe Freddy ako in shock. Imagine a full DCI anahangaishwa na OCS. You guys, nime suspect ni yeye cause ya venye alikuwa anamuongeresha kwa ofisi, venye alikuwa anamuongeresha huko kwa station. That's why I suspected it is him. Not to know, no, yani cause sidhani kama kuna mtu mwenye wako na grudge na yeye hivyo. Alikuwa anasema ati anafaa kukua ndani. Sikatai. Lakini walifuata protocol. Do they follow any protocol to make sure? Kwa nini alitake action kama hiyo? You guys, drop your honest opinion. Make sure you subscribe to this channel. Make sure you like the video. Drop your honest opinion. Ebu mniambie kama watu watakuwa wanakaa kama wanashtuka shtuka. Kama utawahi toka kwa nyumba yako juu kuna mtu mwingine anakufollow njia zako ndo ajue kwenye uko ndo akuje haribu mambo kwako. Imagine they stole a rifle. They stole a rifle kwa nyumba yake. Kumbuka hii ni kitu yenye amepewa na serikali. Wakaiba file, wakaiba mabarua zingine huko. Kumbuka this is a DCI, a full DCI. Wakaiba vitu. I am in shock as he is. You guys, make sure you subscribe. Tufikeni 10K. Hizi maneno lazima tuongelele hadi zifike to an end. Lazima tuongee. Drop your honest opinion. Subscribe, subscribe.